Naam, bwana, jana nadhani nilikuletea update kuhusiana na kitu ambacho alikuwa amekimiss Diamond Platnumz, yani alikosa nafasi Diamond katika ile show ya Afro Nation kwa mwaka huu ambayo inafanyika kule kule Portugal kama mwaka jana kama ilivyofanyika mwaka jana. Lakini kwa mwaka huu bwana ni kwamba Diamond hajapata hiyo nafasi, hiyo nafasi imeenda kwa wasanii wengine, lakini kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki na Kati hatujapata hata mtu mmoja kwenda kuturepresent. Umeona eh? Kwa hiyo Diamond hajapata hiyo opportunity kwa mwaka huu. Na japokuwa na mahit song kama vile Komasava. Nadhani utakuwa unafahamu kwa mwaka huu sasa kuna wasanii wengine wakubwa tu kama vile Chris Brown, Davido, Burna Boy, Mary J Blige na wengine kibao watakuwepo katika hiyo show, lakini Diamond hayupo. Kwa hiyo ilikuwa ni habari ambayo ni ya huzuni kwa namna moja au nyingine ambayo niliileta hapa siku ya jana, lakini kwa siku hii ya leo tuko na habari ambayo ni positive kidogo, ambazo hizi ni kuna tunzo zimetolewa hivi karibuni na Diamond Platnumz ameshinda tunzo kama Best Afrobeat Entertainer. Unaona bwana eh? Mtumbuizaji bora wa genre ya Afrobeat Diamond Platnumz ameshinda hii tunzo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya habari ambazo ziko positive baada ya machungu ambayo Watanzania wengi wamepitia jana, basi leo tuna hii hapa ya kusherehekea nayo. Au vipi bwana eh? Unaambiwa kwamba Tanzanian superstar Diamond Platnumz won Afrobeat Entertainer of the Year at the International Reggae and World Music Awards. Umeona bwana, yaani kwamba nyota wa mziki kutoka nchini Tanzania Simba Diamond Platnumz ameshinda tunzo kubwa za International Reggae and World Music Awards katika kipengele cha Best Afrobeat Entertainer. Tunzo hizi zimetolewa usiku wa Machi tarehe 30 mwaka 2025, yani siku ya Idi hii. Bwana, ilikuwa siku ya mkesha wa Idi. Umeona? Kwa hiyo ndo tunzo hizi zilitolewa huko South Florida nchini Marekani. Tunzo za Kinyamwezi hizi zimetoka Unyamwezini Marekani. Kwa hiyo Diamond bwana alikuwa akiwania kipengele hiko pamoja na wasanii wengine kama vile Tyla kutoka South Africa, Peter wa P Square, Mr Flavour na kadhalika. So Diamond bwana ameichota hiyo tunzo kiulaini kabisa. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.